Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata gauni unayoiona kwenye screen. Kwanza utakunja kitambaa chako mara mbili kama ambavyo nimekunja mimi, na baada ya hapo utaacha inchi 2 pembeni. Utapima inchi 2 kwa ajili ya huo uwazi ambao unauona, ambao kwa juu umewekewa vifungo. Kwa hiyo utapima inchi 2 kama ambavyo napima mimi, na baada ya kumaliza kupima inchi 2 utanyoosha mstari kama ambavyo unaniona mimi nanyoosha. Kwa hiyo utaweka rula yako vizuri na kunyoosha mstari kama ambavyo nanyoosha mimi. Baada ya kumaliza kunyoosha mstari, utapima bega inchi 8. Kama ni mkubwa, kama ni mdogo, we mwenyewe unajua jinsi gani ulivyompima mteja wako au mtoto wako. Kwa hiyo utapima bega inchi 8, pia utashuka kwapa inchi 9 kama ambavyo naelekeza mimi hapa. Mimi naelekeza kwenye gazeti fupi, lakini vipimo ambavyo na kuelekeza ndivyo vipimo ambavyo vya gauni hii kwa mkubwa. Kwa hiyo utapima kwapa inchi 9, utashuka inchi 9, na baada hapo utapima inchi 8 kwa ajili ya kulinganisha bega na mstari wa kwapa unapoishia. Kwa hiyo utapima inchi 8 kama ambazo umepima juu kwa ajili ya bega, na baada hapo utaunganisha mstari wako. Baada ya kumaliza hapo utapima kifua, ambacho kifua utapima mzunguko wako utakaopata utagawanya kwa 4. Kwa mimi hapa ni inchi 9.5. Kwa inchi 9.5 kama unavyoziona, 19 mara 2 ni 38, ukigawanya kwa 4 unapata inchi 9.5 na nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Baada hapo utapima nusu inchi kwa ajili ya kulazia bega, na baada ya kumaliza hapo utapima upana wa shingo inchi 3 na urefu wa shingo utashuka inchi 3. Baada hapo utaunganisha kama hivyo unavyoniona mimi naunganisha. Baada ya kumaliza hapo utanyoosha mstari wa bega, na baada ya kumaliza kunyoosha mstari wa bega utapima kutoka kwenye mabega hadi kwenye tumbo, kwenye mabega hadi kwenye tumbo utanyoosha mstari kama hivyo. Baada ya kumaliza kunyoosha mstari huo utakuwa urefu inchi 17 kutoka kwenye bega hadi kwenye tumbo. Baada ya kumaliza hapo utapima upana wa tumbo ambao ni 34, ukigawanya mara 4 utapata 8.5. Kwa hiyo hapo utaweka 8.5 na kunyosha mstari kama hivyo, na baada ya hapo
Kuunganisha mistari kama ambavyo naunganisha mimi. Kwa hiyo huo utakuwa ni upana wa tumbo 8.5. Baada ya kumaliza kupima urefu wa tumbo na upana wa tumbo, sasa utapima urefu wa hipsi, ambapo uwazi wetu unaishia kwenye urefu wa hipsi. Utapima urefu wa hipsi kama ambavyo napima mimi. Urefu wa hipsi utanyoosha mstari kama ambavyo nanyosha mimi. Kwa urefu wa kutoka kwenye mabega hadi hipsi ni 24 na upana wa hipsi ni 40. Ukigawanya kwa 4 utapata inchi 10, ndizo ambazo napima hapo. Hipsi inchi 10. Upana utaunganisha mstari kama ambavyo naunganisha mimi, na baada hapo utapima urefu wa gauni nzima ambao ni inchi 56. Baada ya kumaliza hapo utakata kama ambavyo nakata mimi. Baada ya kumaliza kukata utashona umo ambamo ninabana pini. Namo bana pini umo ndimo ambamo utaenda kushona hadi mwisho wa hipsi. Panapoishia hipsi ndo mwisho ambapo utashona kuanzia juu pale kwenye shingo hadi mwisho kwenye hipsi. Kwa baada hapo utaangalia nini ninachokifanya, na wewe wakati utakaposhona gauni yako utafanya hivyo. Na huu ndo mwisho wa kuonyesha video hii ya jinsi ya kukata gauni.
Kama una maoni, ushauri, tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload, na kama ni mgeni kwenye channel hii basi tafadhali subscribe. Asante.